Ukizungumzia penzi la Harmonize pamoja na Poshqueen, basi unazungumzia kama asali kwenye utamu wa mwanadamu mdomoni. Bwana, hapa nazungumzia penzi jipya ambalo kwa sasa hivi limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram, na imekuwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya, namzungumzia hapa Poshqueen. Tuliweza kuwaona wakiwa pamoja katika boti katika hafla ya mapenzi, lakini pia sasa leo kitu kikubwa ambacho kimeweza kutrend ni pale ambapo Poshqueen aliweza kumposti Harmonize akaandika kwamba Harmonize ni Adamu wake, and then baadaye Harmonize akaja kucomment, sio tu damu hata figo na kutolea Eva, akaweka emoji ya kopa kopa. 2017 now we here, what I told to tell Nova and Zuchu Konde, they must be patient, love is a crazy. Yes, ebana, Harmonize baada ya kuweza kujibu huo ujumbe, nikamaanisha comment ya posti ambayo Poshqueen ameweza kuiposti, naye Poshqueen akaja kujibu na kupenda banana mimi sielewi. Anakwambia na kupenda banana mimi sielewi. Harmonize anakwambia sio tu damu hata figo na kutolea Eva. Yaani kwamba baada ya Poshqueen kumposti Harmonize na kumuita Adam, Harmonize akaja kucomment sio tu damu hata figo na kutolea, kwamba Harmonize yupo tayari kuweza kutoa figo yake pamoja na damu, kwamba yupo tayari kuweza kutoa damu na figo kuweza kumpatia Eva wake ambaye nani? Poshqueen, kwa sababu Poshqueen Adamu wake ni Harmonize. Kwa hiyo Harmonize Eva wake ni nani? Poshqueen. So hapa nakwambia kwamba sio tu damu hata figo na kutolea Eva, akaeka emoji ya makopa 2017 now we here. Yani kwamba ina kwa jinsi ambapo Harmonize ameweza kuposti, kwa jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuandika hii comment, anakwambia 2017 now we here. Yani kwamba inamaanisha kwamba tokea 2017 Harmonize alikuwa akidate na Poshqueen, na anakwambia now we here, na ni kwa sasa hivi tupo. What a history, kwamba kuna historia kati ya penzi lao tokea 2017 mpaka sasa hivi ambapo 2024. So imagine kwamba tokea 2017 mpaka sasa hivi 2024, almost kuna miaka 7 hapo, na anakwambia kwamba what a history, kwamba ni historia kubwa sana to tell the Nova and Zuchu Konde. Zuchu Konde ni mtoto wa Harmonize wa kike, mtoto wake wa kwanza, na nadhani hapa amesema to tell Nova kwamba it means kwamba ni mtoto wa Poshqueen huyu Nova. They must be patient. Kwa watu yani kwamba Zuchu Konde pamoja na Nova bidi wawe patient kwa penzi la kichizi, love is a crazy. Anakwambia penzi ni uchizi. Naye pia Poshqueen akaja kucomment na kupenda banana mimi sielewi. Ukiachana na hapo, Harmonize akaandika katika Insta story yake, royal nigga in the world, my love goes with my cell phones. Yani kwamba maisha yake yanakwenda kupitia simu. Loyal nigga in the world, my love goes with my cell phone, kwamba maisha yake yanakwenda pamoja na simu. She has my phone, yani kwamba Poshqueen ana simu yake. She has my phone password already, yani kwamba Poshqueen tayari ana password, ana nywila. Nikimaanisha password, password ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili ni nywila. Ni kwamba ana password ya Harmonize katika simu yake. Harmonize ameweka simu, kwa hiyo Poshqueen tayari ana password, ana nywila ya simu ya Harmonize. In case you getting weld, reply, still got love for you. Yani kwamba endapo ataweza kureply baadhi ya text ama kureply simu kwamba yeye kwamba still got love for you, kwamba bado anampenda, anaendelea kumpenda. All we plan to team up, yani kwamba we plan to team up before but haikuwezekana. Yani kwamba waliplani, kuna malengo yao ambao waliplani wenyewe, lakini haikuwezekana. Wish you the best, this is my last destination. Ni kwamba yeye kwamba anakwambia wish you the best, yani kwamba anamwish huyo mpenzi wake Poshqueen, anakwambia this is my last destination, yani kwamba hii ndio mwisho, yani kipendacho, yani kile ambacho anakipendacho, yani kwamba anamaanisha kwamba Poshqueen huyu ndio wa mwisho ambaye anampenda. Akaeka emoji ya msamaha, onyo, hajawahi kutembea na yoyote.
Yaani kwamba anakwambia Poshyqueen hajawahi kutembea na yeyote ninayemjua. Yaani kwamba Poshyqueen anayemjua hajawahi kutembea na yoyote, lakini before tunaambiwa kwamba Poshyqueen alikuwa na dates na DJ wake DJSEVEN, na kuna baadhi ya video ambazo zilikuwa zinaonesha wakiwa pamoja Poshyqueen pamoja na DJSEVEN. Pale tunaona kabisa anagusa ile kidude cha DJ. Hapa anakwambia Harmonize hajawahi kutembea na yeyote ninayemjua, respect her as my girl. Inabidi aheshimike kama mwanamke wake popote utakapomuona, stop dramas. Yani kwamba hapa Harmonize anatoa onyo kwa wale wote ambao watakao mvunjia heshima Poshyqueen. Anakwambia hajawahi tembea na yeyote ninayemjua, respect her as my girl, popote utakapo muona, stop dramas. Yani kwamba popote ambapo utamuona wewe, yeyote ambaye atamuona Poshyqueen, basi stop maigizo. Na pia ameweza kutoa onyo kwa DJSEVEN ambaye pia anahusishwa kuweza kuwa miongoni mwa wasimu wa Harmonize kwa sasa hivi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mapenzi yao wenyewe. Anakwambia kwamba hajawahi tembea na yote, kama nilivyokuambia, ninayemjua, respect her as my girl, popote utakapomuona, stop dramas. Bwana Harmonize ameendelea na Poshyqueen wameendeleza mwendelezo wa ku have fun katika mahusiano yao, na tumeona kabisa hapa amekuwa akitoka baadhi ya sehemu, tunaona kwamba ni moment za mapenzi na hawa watu kweli wamedhamiria katika mapenzi yao. Pengine kwamba Harmonize pamoja na Poshyqueen yawezekana kwamba walikuwa na date before tokea mwanzo, na hapo Harmonize anatukumbusha kwamba tokea 2017 mpaka sasa hivi kwamba kuna hatua ambazo wamepiga. So it means kwamba hawa watu wawili walikuwa katika mapenzi ambapo toka 2017 kwa mujibu wao, kwa mujibu ambao Harmonize ameandika caption kwamba yani I mean kwamba kwa mujibu wa Harmonize ambapo ameandika comment ya Poshyqueen mara baada ya kuweza kumposti Harmonize katika page yake ya Instagram na kumuita Adam. Harmonize naye pia akaja kushusha comment yake na akaja kuambia kwamba toka 2017 till now kwamba wana historia katika penzi lao. It means kwamba toka mwaka 2017 na sasa hivi 2024 kwamba kuna miaka kama 7 hivi wapo katika mapenzi na hakuna yote ambaye anafahamu. Lakini kumbuka kwamba Harmonize alikuwa na mapenzi katikati hapa na Kajala kabla ya kuweza kutoka pia kutuaminisha kwamba yupo katika penzi zito na Poshyqueen. So sasa hivi bwana Harmonize pamoja na Poshyqueen wanajiita Adam na Hawa, na tunafahamu kwamba Adam na Hawa ndio binadamu wa kwanza ambao walikuwa katika mahusiano, Adam pamoja na Hawa. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii hapa ni Top Level, nilikuwa nakuletea update kuhusiana na Harmonize pamoja na Poshyqueen. Wameendelea kutikisa, wameendelea kutikisa dunia, wameendelea kutikisa Instagram, lakini pia wameendelea kutikisa Bongo. Yes bwana, sisi tuna signing out. Bye bye.